Sehemu kaa pembeni.
Ah, okay, sawa. Hiyo itakuwa siri.
Kaa pembeni niache. Niko busy.
Yaani ukiwa unamaanisha nini, Sudi Breeze?
Nikiwa namaanisha kwamba si walikuwa na au mmesha settle pia. Maana unajua wapenzi nao wakigombana usitake kuingilia, uwe na divorce.
Mimi na nani? Mimi na nani? Hapana, kwa kweli. Kwanza kwa leo sidhani kama niko tayari kuzungumzia hizo habari.
Umeona eh?
And havipo, ni vitu ambavyo hata mimi mwenyewe pia naviona na kuvisikia, lakini I don't know anything.
Ah.
Yes, na sasa hivi mimi natamani nina vitu vingi vya kuviongelea sana ambavyo vina misingi sana kuliko hata hivyo ambavyo mimi naviona tu.
Okay.
Yeah.
Umeongea vitu vingi sana Lulu, unajua kuanzia tamthilia, movie yako binafsi na nini.
Yeah. Yeah.
Lulu Diva tunamfahamu of course ni msanii, lakini pia kwenye mbele ya kamera ni actress mzuri tu.
Yeah. Yeah.
Na ndio alikuanzia huko.
Of course, ni kitu gani kimekusukuma ukasema na mimi niende nikafanye movie yangu mwenyewe?
Yeah. Niliona tu kwamba mara nyingi sana watu wengi wakiwa wananiambia kwamba yani wewe unapendeza kwenye kuigiza na unafaa sana, lakini bado hujapata ile movie moja ambayo ukaonyesha kile ambacho uko nacho deeply. Watu wanabaki tu. Unajua kama ni tamthilia ya mtu unacheza kile kipande ambacho yeye ndo amekupangia yeye kwamba
Ile scene alokupangia. So hii hapa mwa Sterling ni wewe.
Sterling ni mimi, lakini nina wenzangu ambao niko nao, ndo kama hivyo nimemention baadhi ya rafiki zangu as kwenye industry.
Yeah.
Mnajua na marafiki zangu ni wengi tu ambao tumefanya kazi pamoja, na ile kuwa na kutokana na ile bond ambayo tuko nayo tumeweza kufanya kitu kikubwa sana na kitu kizuri.
Very true, very true.
Kwa hiyo na ndio maana kilichonisukuma zaidi ni kwamba mimi nilitaka kuonyesha watu kwamba hivi the other side of Lulu Diva ni hii hapa ambayo nyinyi mnaimiss kuiona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye ile movie mnamuona sana yani yule mtu ambaye hamjawahi kumuona.
Mm. Yeah.
Yes.
Na movie iko tayari?
Yeah, iko tayari, imebaki kama labda kama tuko katika asilimia tukiangalia katika percent nadhani sasa hivi tumefika labda 70.
Oh.
Yeah, kwa nilikuwa nina plan ya kuitoa before this year kuisha, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kama distributor wetu ambaye tumeongea naye bado tuko katika maongezi, hatujafikia mwafaka.
Mhm. Okay. Ah.
Na ni kitu ambacho pia mimi nilikuwa natamani ifike mbali zaidi. Yaani nijione kwenye ma Netflix, ma Showmax and those things ambazo mimi nafikiria.
Ah.
Kwa hiyo bado hatujafika katika level ya maongezi, lakini siko tayari kuitoa kama haitofika katika hiyo level.
Yeah. Mm. Mm.
Hiyo level.
It's better nikainoa ndani kuliko niitoe alafu iwe tu yani.
Maana yake ni
Yes.
kwamba production hapo imezingatiwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye ubora, sound na mambo mengine kama hayo.
Sana, sana. Investment pia ni kubwa sana.
Umetumia shilingi ngapi bajeti ya hiyo movie?
Kama ngapi?
Sio chini ya milioni 100 na.
Acha.
Yes.
Na soko lake unaenda kuiuza wapi hiyo?
Kweli huo uwekezaji mkubwa.
As I said, nina focus sana kwa mbele, kupeleka mbele zaidi. Yes.
Nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes, yeah.
Hapo Prime Video.
Na tayari labda kuna connections zozote ambazo tayari?
Na ndio tuko katika maongezi.
Ah, okay.
Na as I said, siko tayari kuitoa ili mradi tu watu waone nimefanya kazi yangu, kwa sababu nimeinvest, nitahitaji kwamba nipate watu ambao wataweza kuweka hela, lakini pia itaonekana mbali zaidi. Yaani kama sio katika hizi nani kubwa, channels kubwa ambazo tunaweza tukauza, basi ni bora nisiuze.
Yeah.
Unaachana naye.
Yes.
Hii kwa mia unakuwa umeizika hiyo.
Nitakuwa tu lakini itawezekana, lazima itapatikana tu mtu ambaye anaweza kudistribute na akaweka hela nzuri.
Ah, sure.
Yeah, yeah.
Sure.
Kitu kizuri sana. Director gani umefanya naye kazi?
Sio Mtanzania, ni South Africa.
Ndio maana una kiburi. Ngoja sasa huyu. Hiki kiburi katoa wapi huyu mtoto huyu?
La jembe leo limeenda shule.
Sema umetisha. No, I love the energy, unajua.
Thank you. Yeah.
Lulu Diva huyu ambaye tunazungumza naye leo ni tofauti na Lulu Diva miaka 5.
Yes.
Yeah.
Usikia mapopo. Hapo sasa Lulu Diva mwanangu nini lazima nipite kwake. Mwenyeze kidogo samaki na mchele nini hapo nitembee. Kwa mwanangu leo umepika nini na bila, au sio? Haimaanishi kwamba hafanyi hivyo. Bado Lulu Diva ni mtu fulani huwa ana upendo sana watu.
Yeah.
Sasa unajua kwa vile sijakutana naye muda mrefu, leo mwenyewe umeni surprise kunipa habari nzuri kama hizi.
Yeah.
Kiukweli I'm happy kwa sababu ni watu wangapi wanakutizamia.
Thank you.
Inaweza wewe kuna kijiji kinaangalia, bado Lulu Diva yule mdada mzuri natamani wewe kile zile, lakini unajua ukiwa unafanya vitu vizuri na vikubwa kama hivi,
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
ni kwamba unatengeneza njia pia kwa wanaokuja, wanakuangalia,
Yeah, true.
Yeah.
na mimi nitafanya hivi na mimi nitafanya hivyo. Hiyo connection na huyo director wa South Africa ulipataje? Au mambo ya siri za kambi?
Wala sio siri za kambi. Mimi kama mna kumbukumbu, toka naanza mziki, nilianza video yangu ya kwanza tu nilishoot South Africa.
Yeah.
Nilikuwa niko na Barnaba Milele.
Ndio.
Ikaja video yangu ya pili, ya tatu, yani almost na video kama 5 nimeshoot South Africa.
Yeah.
Namjua yule director Nicky, Kama mjua director Nicky wa South Africa, yule mzungu.
Yule Niki.
Mm.
Yes, he's very good friend of mine.
Yeah.
Ah.
And Campus pia ni mshikaji
Mhm.
Justin.
wangu. Yes.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo wao ni watu ambao naongea nao kama na kitu nataka kufanya naweza nikaongea naye. And then kuna this lady anakaa South Africa, ni model,
Okay.
Mm.
anaitwa Kefile
Mm.
Okay.
Mabote. Yes. Kwa hiyo pia tunaongea na wananisaidia kunielekeza kwamba okay, deal na huyu, deal na huyu.
Mm.
Na Nicky pia kuna baadhi ya vitu amehusika katika kazi yangu.
Oh, okay.
Okay.
Yeah, kama kuweka ka grading na hivyo.
Mm.
Yeah.
Ah.
Sehemu kaa pembeni.
Ah, okay, sawa. Hiyo
Eh?
Kaa pembeni niache. Niko busy.
itakuwa siri.
Yaani ukiwa unamaanisha nini Sudi Breeze?
Nikiwa namaanisha kwamba si walikuwa na au mmesha settle pia. Maana unajua wapenzi nao wakigombana usitake kuingilia, uwe na divorce.
Mimi na nani? Mimi na nani? Hapana, kwa kweli. Kwanza kwa leo sidhani kama niko tayari kuzungumzia hizo habari.
Umeona eh?
And havipo, ni vitu ambavyo hata mimi mwenyewe pia naviona na kuvisikia, lakini I don't know anything.
Mm.
Ah.
Yes, na sasa hivi mimi natamani nina vitu vingi vya kuviongelea sana ambavyo vina misingi sana kuliko hata hivyo ambavyo mimi naviona tu.
Mm.
Okay.
Yeah.
Umeongea vitu vingi sana Lulu, unajua kuanzia tamthilia, movie
Eh.
Yeah.
yako binafsi na nini.
Yeah.
Lulu Diva tunamfahamu of course ni msanii, lakini pia kwenye mbele ya kamera ni actress mzuri tu.
Yeah. Yeah.
Na ndo alikuanzia huko.
Of course, ni kitu gani kimekusukuma ukasema na mimi niende nikafanye movie yangu mwenyewe?
Niliona tu kwamba mara nyingi sana watu wengi wakiwa wananiambia kwamba yani wewe unapendeza kwenye kuigiza na unafaa sana, lakini bado hujapata ile movie moja ambayo ukaonyesha kile ambacho uko nacho deeply.
Mm. Mm.
Mm.
Watu wanabaki tu. Unajua kama ni tamthilia ya mtu unacheza kile kipande ambacho yeye ndo amekupangia yeye kwamba
Ile scene alokupangia. So hii hapa Mwamwi Sterling ni wewe.
Sterling ni mimi, lakini nina wenzangu ambao niko nao, ndo kama hivyo nimemention baadhi ya rafiki zangu as kwenye industry.
Yeah.
Mnajua na marafiki zangu ni wengi tu ambao tumefanya kazi pamoja, na ile kuwa na kutokana na ile bond ambayo tuko nayo tumeweza kufanya kitu kikubwa sana na kitu kizuri.
Very true, very true.
Kwa hiyo na ndio maana kilichonisukuma zaidi ni kwamba mimi nilitaka kuonyesha watu kwamba hivi the other side of Lulu Diva ni hii hapa ambayo nyinyi mnaimiss kuiona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye ile movie mnamuona sana yani yule mtu ambaye hamjawahi kumuona.
Mm. Yeah.
Yes.
Na movie iko tayari.
Yeah, iko tayari, imebaki kama labda kama tuko katika asilimia tukiangalia katika percent nadhani sasa hivi tumefika labda 70.
Oh.
Yeah, kwa nilikuwa nina plan ya kuitoa before this year kuisha, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kama distributor wetu ambaye tumeongea naye bado tuko katika maongezi, hatujafikia mwafaka.
Mhm. Okay. Ah.
Na ni kitu ambacho pia mimi nilikuwa natamani ifike mbali zaidi. Yaani nijione kwenye ma Netflix, ma show and those things ambazo mimi nafikiria.
Ah.
Kwa hiyo bado hatujafika katika level ya maongezi, lakini siko tayari kuitoa kama haitofika katika hiyo level.
Yeah. Mm. Mm.
Hiyo level.
It's better nikainoa ndani kuliko niitoe alafu iwe tu yani.
Maanake ni kwamba production hapo imezingatiwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye ubora, sound na mambo mengine kama hayo.
Yes. Sana, sana. Investment pia ni kubwa sana.
Umetumia shilingi ngapi bajeti ya hiyo movie?
Kama ngapi?
Sio chini ya milioni 100 na.
Acha.
Yes.
Na soko lake unaenda kuiuza wapi hiyo?
Kweli uwekezaji mkubwa.
As I said, nina focus sana kwa mbele, kupeleka mbele zaidi. Yes.
Nje ya mipaka Tanzania.
Yes, yes.
Hapo Prime Video.
Na tayari labda kuna connections zozote ambazo tayari?
Na ndio tuko katika maongezi.
Ah, okay.
Na as I said, siko tayari kuitoa ili mradi tu watu waone nimefanya kazi yangu, kwa sababu nimeinvest,
Mhm.
Mm.
nitahitaji kwamba nipate watu ambao wataweza kuweka hela, lakini pia itaonekana mbali zaidi.
Uh-huh.
Yaani kama sio katika hizi nani kubwa, channels kubwa ambazo tunaweza tukauza, basi ni bora nisiuze.
Yeah.
Unaachana naye.
Yes.
Hii kwa hiyo mia unakuwa umeizika hiyo.
Nitakuwa tu lakini itawezekana, lazima itapatikana tu mtu ambaye anaweza kudistribute na akaweka hela nzuri.
Ah, sure.
Yeah, yeah.
Ah.
Kitu kizuri sana. Director gani umefanya naye kazi?
Sio Mtanzania, ni
Ah.
Ndio maana una kiburi.
South Africa.
Ngoja sasa huyu. Hiki kiburi katoa wapi huyu mtoto huyu?
La janga leo limeenda shule.
Sema umetisha. No, I love the energy, unajua.
Thank you. Yeah.
Lulu Diva huyu ambaye tunazungumza naye leo ni tofauti na Lulu Diva miaka 5.
Yes.
Yeah.
Usikia mapopo. Hapo sasa Lulu Diva mwanangu nini?
Ah.
Lazima nipite kwake. Bonyeze kidogo samaki na mchele nini afu nitembee.
Mm.
Kwa mwanangu leo umepika nini na bila, au sio? Haimaanishi kwamba hafanyi hivyo. Bado Lulu Diva ni mtu fulani huwa ana upendo sana watu.
Yeah.
Sasa unajua kwa vile sijakutana naye muda mrefu, leo mwenyewe umeni surprise kunipa habari nzuri kama hizi.
Yeah.
Kiukweli I'm happy kwa sababu ni watu wangapi wanakutizamia.
Thank you.
Inaweza wewe kuna kijiji kinaangalia bado Lulu Diva yule mdada mzuri natamani wewe kile
Yeah.
Mm.
Yeah.
level zile, lakini unajua ukiwa unafanya vitu vizuri na vikubwa kama hivi,
Yeah. Yeah.
Yeah.
ni kwamba unatengeneza njia pia kwa wanaokuja.
Yeah, true.
Yeah.
Wanakuangalia, na mimi nitafanya hivi na mimi nitafanya hivyo.
Hiyo connection na huyo director wa South Africa ulipataje? Au mambo ya siri za kambi?
Wala sio siri za kambi. Mimi kama mna kumbukumbu, toka naanza mziki, nilianza video yangu ya kwanza tu nilishuti South Africa.
Yeah.
Nilikuwa niko na Barnaba Milele.
Ah, ndio.
Ikaja video yangu ya pili, ya tatu, yani almost na video kama tano nimeshoot South Africa.
Yeah.
Namjua yule director Nicky, kama mjua director Nicky wa South Africa, yule mzungu.
Yule Niki.
Mm.
Yes, he's very good friend of mine.
Yeah.
Ah.
And Campus pia ni mshikaji wangu.
Justin.
Yes.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo wao ni watu ambao naongea nao kama na kitu nataka kufanya naweza nikaongea naye. And then kuna this lady anakaa South Africa, ni model,
Okay.
Mm.
anaitwa Kefile Mabote.
Okay.
Yes. Kwa hiyo pia tunaongea na wananisaidia kunielekeza kwamba okay, deal na huyu, deal na huyu.
Mm.
Na Niki pia kuna baadhi ya vitu amehusika katika kazi yangu.
Oh, okay.
Okay.
Yeah, kama kuweka ka grading na hivyo.
Mm.
Yeah.
Ah.